Sitaki tugombane, ila wewe ndio unatengeneza mazingira ya kugombana na mimi. Kwani unigeuza mimi kama mtumwa wako?
Umechoka kuishi, si ndio?
Uchawi wako haunitishi kwa sasa. Kama unataka kuniua wewe niue tu, nishachoka mimi.
Kwa nini unasema hivyo?
Mimi na Titimundi tuna ugomvi. Nilimwazima pesa yangu akanidhulumu. Ndio maana nakwambia mimi itakuwa ngumu kwenda kuongea naye.
Alikudhulumu? Kwa nini?
Sijajua, ila aliniambia nisahau kama namdai na nisahau kama mimi na yeye tunajuana.
Du, hii kali sasa. Vipi kuhusu Popo? Hawezi kumudu yule labda?
Hawana ukaribu kiivo, sidhani kama itafanya kazi. Alafu nawe kwa nini ukakubali kupigwa kwenye rumu yako mwenyewe?
Hapana, mimi sikukubali kupigwa kwangu. Nilishangaa tu kwa nini kaamua kufanya vile. Nikawaza labda kuna sababu kubwa ambayo inasababisha mpaka yeye kaamua kufanya vile. Ndio maana mimi sikutaka kuamua kupambana naye pale. Nikaamua niondoke zangu.
Shida ni yule mwanamke.
Yule mwanamke kivipi tena?
Tujipe muda kidogo, kila kitu kitakaa katika mfumo.
Wewe si uniambia unarudi jana. Sasa mbona hukufanya hivyo? Kulikuwa kuna shida gani?
Kuna kitu nilikuwa namalizia baba, lakini nishafika.
Kwani hii adhabu itaisha lini?
Adhabu gani?
Acha kuniigizia. Mimi siwezi kuishi kama mtumwa. Mara ngapi nataka nikwambie ndio unielewe? Sawa, mimi nijichanganya kukupa msaada. Basi kuwa na ubinadamu hata kidogo. Usinifanye mimi nijihisi kama nipo kuzimu.
Yote hayo wewe ndio umeyataka. Mbona mimi sijafanya kitu chochote cha ajabu?
Sawa basi. Kubali tuondoke hapa. Hapa sio kwangu, tunamuonea tu Eki, hana kosa lolote.
Ujue nashindwa kuelewa. Kwa nini una shida sana kukutana na huyo jamaa? Na mbona imekuwa ghafla sana? Halafu siku zote hizi sijawahi kusikia mambo kama hayo.
Naomba unielewe tu mwanangu. Hata kama ni ngumu kunielewa. Nipo kwenye shida jamaa yangu, najitafuta.
Du, hiyo nayo kali. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hayo matatizo yako yataenda kutatuliwa na huyo jamaa. Sije ukajisaulisha. Yule jamaa mimi sijasema kwamba ni mganga wa kienyeji. Yule ni mtu tu ambaye alikuwaga na mapepo akaombewa yakatoka.
Kwani kuna mganga unamjua?
Aha, Julu. Sasa mimi na mambo ya waganga wapi na wapi mwanangu?
Si matatizo labda yashai kukukuta hivi au ushawahi kumuona mtu ana shida ya kumpeleka kwa mganga?
Umeanza kudata mwanangu, sio bure.
Nisikilize kwa makini wewe mwanamke. Nakupa dakika 5. Chukua kila kilicho chako na utoke hapa ndani.
Sitaki kukuona.
Au maneno yanatoka kinywani mwako?
Hata kama ingekuwa natoka makalioni. Kikubwa umenisikia na umenielewa. Sitaki kukuona hapa kwangu.
Hapana mama. Nalimudu hili. Toka nje.
Nini?
Nimesema toka nje.
Yaani
Unataka niongee lugha gani bro ndipo ujue nipo serious?
Kumbukumbu zangu hazijadanganya, si ndio?
Umemfanya nini Titimundi mpaka kaa vile?
Naonekana mtu wa kuwafanyia watu vitu, si ndio?
Yule sio Titimundi ninamjua mimi. Na ndio maana nakuuliza umemfanya nini?
Kuliko kupoteza muda kuniuliza mimi, ni bonge yenu kamkague mwenyewe. Nini?
Wewe bado mtoto mdogo sana. Kwa nini hauna adabu?
Mimi mtoto mdogo
kabisa? Haufanani hata kidogo na mambo unayofanyia hawa vijana. Kiatu cheusi bila kiwi hakipendezi hata kidogo.
Wewe, kwangu ndo zilikuwa nyingi. Yaani kama usingerudi leo, mbona ningekuja kukufuata?
Wewe uniambia unaweza kukaa hata miezi 6 bila kukutana na mimi.
Ah, we, zile zilikuwa mbwembwe tu. Nimegundua hata wiki mbili tu sitoboe.
Haya bwana. Unajua siku zile sikukuelewa vizuri.
Siku ipi tena?
Uliokuja kule bushi, kwamba ulinimiss tu kweli ndo ukaja? Maana unaonekana kama ni mtu mwenye hofu kwa kiasi fulani.
Sasa huwezi amini. Ile siku nilikutana na mwanamke unafanana kiasi kwamba nilijua ni wewe. Na nilijaribu kuongea naye, maana mazingira aliyomkuta yalinishtua sana. Ila kwa alichonifanya ilibidi niduae kidogo. Na ndio maana nilipojaribu kukupigia ukawa hupatikani, ikanibidi nije nihakiki kama kweli upo kule.
Ulikutana naye wapi?
Ni mitaa Samora.
Umesema kuna kitu alikufanya. Alikufanyaje?
Yaani kwa namna tu alivyokuwa ananijibu nini na nini, ilinishangaza sana.
Unataka nini sasa? Kwani anakuhusu? Ni ndugu yako yule? Hata kama sio ndugu yangu, hakustahili kufa Tudo. Wewe kuzaliwa na uwezo haimaanishi wewe mtu mbaya. Kwa hiyo ulitaka niwe masihi niweze kuokoa watu au? Najua ipo siku utakutana na kiboko yako wewe. Hata mimi natamani sana nikutane na huyo mtu, maana hao wengine nao kutana nao hawana hata changamoto. Mimi ni nani kwako? Hilo nayo ni swali au jibu? Kama unataka kuendelea na hao mambo yako, hakikisha unauvunja undugu ulioko kati ya mimi na wewe. Mimi siwezi kuendelea kuwa na ndugu mshenzi kama wewe. Wewe tunauvunjaje kwani? Yaani natamani tuvunje hata sasa hivi. Hilo nalo sio jambo la kunitisha nalo. Sioni faida yoyote ya kuwa na ndugu kama wewe. Natamani mama angechelewa hata kidogo tu kufariki. Aone kituko alichoniachia mimi jamani. Yaani uko sahihi kabisa. Ila sasa matumizi ni tofauti. Mimi natamani angekuwepo anieleze kuhusu haya madudu aliyonizaa nayo.
Vipi, mbona kama kuna jambo?
Hapana. Nimewaza tu ulivyosema kuna mtu nimefanana naye. Sijui nimejisikiaje.
Mama, sina maana hiyo unayowaza. Hebu acha ujinga basi.
Wewe nipe tu simu, alafu endelee na maisha yako. Mimi waga siibiwi.
Kwani nimeingia wapi leo jamani?
Nipe simu. Unanichelewesha ujue.
Nataka nimpigie mpo wangu nimwambie niandalie maji moto ili nikifika pale nikande miguu, maana nimetembea sana huko nilikotoka. Subiri. We binti. Marahaba mpo wangu. Ndio sasa mimi ndio nakaribia kurudi. Nilikuwa naomba unichemshie maji ya moto ili nikifika hapo nikande miguu, maana nimechoka sana. Unajua safari ilikuwa ni ndefu. Ndio. Hata usijali, ni baada ya lisali moja tunakuwa nishafika. Sawa mpo wangu. Nilikuwa nataka niangalie kama umeharibu, maana nyinyi vijana ni waovyo sana. Sasa hapo naweza kwenda. Subiri. We kijana, kwa nini unaiba?
Nisamehe, njaa tu imeniponza.
Oh, imeandikwa sifanya kazi na asile. Chukua hii simu nenda kaiuze, upate hela ya kula. Chukua kijana, nenda kauze upate hela ya kula. Hii simu ina thamani ndogo sana, huwezi kulinganisha na uhai wako.
Sidhani hata kama nitatoka, maana hapa najihisi kuchoka kwa safari plus nani, yani najihisi kusinzia tu hapa.
Au sio?
Yeah.
Basi sawa. Mimi ngoja nikacheki jioni kule panaendaje. Japo nadhani sitachelewa sana kurudi leo. Si unajua bado sijamaliza mzangu kwako.
Unataka kuniua sasa?
Ah, tangu lini mguu wa mama kuku kamzuru kifaranga wake jamani?
Umeshaanza maneno yako, wewe nenda. Wacha mimi nilale zangu mpaka utakavyorudi nitakuwa nishapumzika vya kutosha.
Wewe tena?